Okay, naam, basi leo hii ikiwa ni tarehe 12 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022, wanasema ni siku ya Blue Monday, hiyo ni siku ya Jumatatu. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi leo hii siku ya Blue Monday, siku ya Jumatatu, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba alilia serikali akidai kupigwa na walinzi wa mwekezaji. Okay, ni nani? Taifa utaipata gazeti la Mwananchi katika kurasa wa 20. Gazeti la Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza tena kwa kutujuza kwamba muswada bima ya afya kwa wote kutua mjengoni. Okay, huo ni mswada kuhusu bima ya afya kwa wote watua mjengoni. Okay, naam, inapendeza. Hapa inasema kwamba mwanafunzi kidato cha tatu ajiua kwa kujipiga risasi. Ni wapi, imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Bado Mwananchi inaendelea kutujuza kwamba kimbunga cha tozo chanukia bungeni. Hao ni wananchi watuma salamu kwa wabunge wanaobebesha mzigo wa ugumu wa maisha. Wabunge wafunguka, Mwigulu aeleza kamati maalum kushughulikia. Hiyo ni kimbunga cha tozo chanukia bungeni. Na hapa Mwananchi liendelea kutujuza kwamba kwenye habari kuu zake kurasa zake za mbele kwamba wasambazaji picha chafu mitandaoni kitanzini maadimini WhatsApp watajwa. Okay, imekuwaje? Taarifa nayo kiundani tena utaipata umuhimu katika gazeti lako la Mwananchi. Hapa nasema kwamba nini, 10,000 mwarobaini wa magonjwa yasiyoambukizwa. Okay, 10,000 mwarobaini wa magonjwa yasiyoambukizwa ni yapi na imekuwaje? Nayo taarifa utaipata katika ukurasa wa 21 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi mezani na kuletea gazeti lako la Habari Leo. Kwa Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele na lenyewe linaanza kwa kutujuza kwamba bunge la tamka lataka mifumo kudhibiti ukatili. Hapa inasema kuwa Dr. Mpango atoa maagizo kudhibiti ajali kule Mbeya. Hiyo ni Dr. Mpango atoa maagizo kuweza kudhibiti ajali kule jijini Mbeya. Hapa anasema Samia asema bima ya afya kwa wote iko tayari. Hiyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asema kuwa bima ya afya kwa watu wote ipo tayari. Okay, naam, habari njema. Hapa anasema SMZ yataja utajiri wa trilioni 669 uchumi wa bluu. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema serikali yaonya video za ushoga na usagaji. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa anasema kuhusu Samia kusema kwamba bima ya afya kwa watu wote iko tayari, hivyo asema hakuna upungufu. Pia aliongeza akasema kuna upungufu wa chakula. Hivyo wapa wa Tanzania wataja kutumia maadili katika uchumi na uongozi. Okay, na hapa sasa kwamba kituo cha mabasi kupaisha mapato kule jijini Mwanza. Okay, hicho ni kituo cha mabasi. Na mezani na gazeti lako hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika kurasa zake za mbele, naanza nalo kwa kutujuza kwamba Mbowe kutikisa sherehe za Ruto. Okay, huyo ni Freeman Mbowe kutikisa katika sherehe za kumwapisha William Ruto kuwa rais wa Kenya. Okay, na Hapa sema kwamba Mo Dewji awakumbuka watoto wenye saratani. Okay, hapa nasema pia wafanyakazi Tan Kut Alhamasi wamuangukia mfilisi. Okay, naam. Hapa sema binti wa askofu auawa kikatili. Ni wapi? Taarifa kiundani zaidi utaipata gazeti lako la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wa 17. Okay, hapa sema kwamba tozo bado pasua kichwa. Tozo bado pasua kichwa, nayo hii taarifa utaipata katika gazeti lako la Tanzania Daima, sauti ya watu. Hiyo tozo pasua kichwa imekuwaje na vipi wananchi wanalalamikia kuhusu hili swala? Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti nalo ambalo ninalo hapa mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba bima ya afya sasa kwa wote, Samia aanika kila kitu, mkakati kuhusu NHIF. Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na mapakoni yaliyomo yamo utapata taarifa hii kuhusu mifuko plastiki yageuka kitendawili. Mifuko ya plastiki yageuka kitendawili. Huko kwa serikali yatoa angalizo video picha zenye maudhui ya ushoga na usagaji. Okay, naam, hiyo ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia utapata hii taarifa kuhusu wanywaji wa maziwa mikoa hii hatarini. Ni ipi hiyo mikoa ambayo imetajwa kwa wanywaji wa maziwa katika mikoa? Taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naam. Mezani pia na kuita gazeti lako hili jingine la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, na lenyewe katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia akoshwa jitihada za WAWATA. Okay, Rais Samia akoshwa na jitihada za WAWATA. Hapa anasema uwezo wa wanawake vijana kuimarishwa. Okay, hiyo ni gazeti lako la Majira katika kurasa zake hizi za mbele. NMB nayo yadhamini mkutano mkuu wa ALAT Alati. Okay, na Wamachinga ndo gazeti ambalo ninalo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba mbunge Tarimba akabidhi kadi za bima ya afya kwa mabalozi na wajumbe zaidi ya 603 wa CCM jimboni kwake. Huku napo nasema serikali washughulikia wanaohamasisha ushoga usagaji mitandaoni. Okay, na huku anasema kwamba waziri Aweso amtumbua meneja wa RUWASA, amsimamisha kazi mhandisi Kakulu kwa kushindwa kusimamia miradi ya maji wilayani Karagwe. Pia awe aliweza kuambatana na waziri Bashungwa kukagua mradi wa Chanika Omululuna na wilayani humo. Pia awaagiza kuondolewa kwa mkandarasi anayetekeleza mradi huo katika vijiji 8. Huyo ni waziri Aweso amtumbua meneja RUWASA. Okay, hapa anasema kwamba Samia atupa mzigo wa bima bungeni. Weka wazi kuwa muswada wa sheria bima ya afya kwa wote utapaishwa bungeni mwezi upitishwe bungeni mwezi huu. Hivyo aweza kusisitiza na kutoa rai kwa Watanzania wote kwenda kujiunga na mifuko ya afya. Hivyo Samia atupa mzigo wa bima bungeni. Naam, Uhuru kweli daima ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia ataka malezi ya maadili. Hapa anasema kwamba wabunge 8 CCM kugombea EALA, huku nako rungu zito wanaosambaza video za ushoga na usagaji.
Gazeti la Uhuru kweli daima. Pia utapata taarifa kuhusu CAG Kichere, Dr. Abasi wapewa mbinu kudhibiti upotevu wa fedha. Pia utapata habari kuhusu askari adai simu ya marehemu ilisaidia kukamatwa mtuhumiwa. Okay, gazeti la Uhuru ukweli daima. Mezani na gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba, tukianza na habari picha hapo kwamba huyo ni fundi kisa vyeti Nabi ang'aka ajibu mapigo ataka asifananishwe amtaja Klopp. Okay, kunako Twiga Stars yatua ya tatu kule COSAFA. Okay, bila kusahau katika TPL kesho Jumanne ni Mbeya City versus Azam Football Club. Azam wanarambaramba kutoka pande za Chamazi jijini Dar es Salaam. Mtana utapigwa katika TPL kesho Jumanne, Mbeya City versus Azam Football Club. Hapa napo katika habari picha ni Simba sasa moto mkali, Mgunda anika siri, Banda mzuka mwingine. Okay, kunako kocha Simba atua Coastal Union. Ni kocha wa Simba Sports Club sasa atua Coastal Union. Okay, nam ile gazeti lako la Mwana Spoti Jumatatu ya leo unakuletea mezani gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba tozo zafika pabaya, Chadema yaibebesha zigo CCM, yadai ndio walioasisi wanaoratibu, hivyo hawapaswi kulalamika, hivyo yambana shaka ya wavaa watumishi wa umma, wasisitiza Waziri Mwigulu aweze kung'oka. Hiyo ni gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pia utapata taarifa hii kuhusu polisi sasa wabanwa wakili madai ya kuhusishwa na mauaji, waamua kujichunguza, hivyo wananchi walitetea jeshi, wataka wazazi kutolinda wahalifu. Okay, hapa sema hatari tupu, wakulima wafugaji wauana, ni mkulima wa tatu kuuawa kikatili kule Lindi. Imekuwaje? Tufano kiundani zaidi utaipata katika gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika kurasa za tatu kiundani zaidi. Pia utapata habari kuhusu mwalimu kizimbani kwa vyeti bandia. Pia utapata habari hii kuhusu Rais Samia asema bima ya afya ya wote kwa pamoja aweza kuitaja. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti kwa siku ya leo, siku ya Jumatatu ikiwa tarehe 12 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Napenda kukukaribisha kuweza kutazama vipindi vyetu vyote kabisa, pakiwepo Amka na BBC, DW, VOA. Panapo malizika tu kipindi cha kwanza cha Amka na Magazeti, basi tutaweza kusikiliza na hivyo vipindi vingine vinavyokuja. Basi napenda kukaribisha tena siku nyingine, nikutakie Jumatatu njema kabisa iliyotulia. Asanteni sana.